Listen, my brother, my sister.
Sikiza ndugu yangu, dada yangu.
Can you give what you don't have?
Je, unaweza ukapeana kile ambacho hauna?
Can you give it?
Je, unaweza?
You cannot give what you don't have.
Hauwezi ukapeana kile ambacho hauna.
For example, if I tell you, "Brother, help me with the 10 shilling."
Kwa mfano, nikimwambia, "Ndugu, nisaidie na shilingi 10,"
If you have it in the heart,
kama niko nayo katika moyo, ninakupatia, Hata kutoka kwa mfuko sasa.
you give me, even from the pocket. True or false?
Kweli ama uongo?
And you will give me from the heart.
Na nitampatia kutoka katika moyo.
But if you don't have that giving from the heart,
Lakini kama hauna ile kupeana kutoka katika moyo, kisha nikupatie kutoka kwa mfuko,
then you give me from your pocket. It's like you have given nothing.
ni kama umepeana bure.
Because the first giving comes from the heart.
Kwa sababu kutoa ya kwanza inatoka katika moyo.
Amen.
Amen.
Do you understand?
Je, unaelewa?
The first giving, it you give from the heart.
Ile kutoa ya kwanza unatoa kutoka katika moyo.
So even if you give from the pocket,
Kwa hivyo hata ukitoa kwa mfuko, Na hiyo haijatoka katika moyo, Na basi haujapeana chochote.
that has not come from the heart. And you have not given anything. Do you understand?
Je, unaelewa? Mahitaji fulani.
The pastor has scammed them.
Mchungaji amewaibia kwamba leta hili Na upate kile.
Bring this, gain that. Ni kama karata. You put this, you receive your house.
Unaweka hili, unapokea nyumba, Unapokea miujiza.
You receive your miracle. So they give because of the love of the miracle,
Kwa hivyo wanatoa kwa sababu ya upendo wa miujiza, Sio kutoka katika moyo.
not from the heart. And that one is in vain.
Na hiyo ni bure tu.
You understand?
Unaelewa?
But when you give from the heart,
Lakini wakati unapeana kutoka katika moyo, Hiyo ndio sadaka la kweli, Na hivyo ndivyo unamtumikia Mungu, Hivyo ndivyo unampatia Mungu.
that's the true offering. And that's how you serve God. That's how you give God. The issue of offering is from the heart.
Ni mambo ya kutoa Ni kutoka katika moyo.
Is that heart willingly, gladly?
Je, moyo ule unaweza Katika furaha?
Are you happy?
Je, umefurahia?
It's like the issue of coming to church.
Ni kama hali mambo ya kukuja kwa kanisa, Haiko kwenye register.
It is not in the register.